Saizi ndugu yangu, ndugu zangu, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni yule yule mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana au viumbe visivyoonekana. Siku ya leo tuko katika bahari, tuko mahali hii ni mahali pekee ambazo hupatikana pete za majini. Tunapozungumzia tunakwenda kuchukua pete za majini, au unapokuja kukabidhiwa pete za majini ni lazima uje katika bahari kuu kama hii, na sehemu hii ndio sehemu pekee ambapo unakutana na majini tofauti tofauti. Unapokuja nyakati za usiku au unapokuja nyakati za jioni, basi unaweza kukutana nao kwa muda tofauti tofauti. Kuna jini ambaye unaweza kukutana naye majira ya saa 7 kamili mchana, lakini pia kuna jini lazima ukutane naye majira ya saa 2 kamili usiku, lakini kuna aina ya majini lazima ukutane nao saa 7 usiku. Lakini kuna aina ya majini unatakiwa kukutana nao saa 12 asubuhi. Hiyo ni aina ya majini tofauti tofauti. Na si kila aina ya jini utaweza kukutana naye muda wowote au kila wakati ukienda baharini unaweza kukutana na majini. Hapana. Kuna wakati wanakuwa bahari ni shwari, tunasema dunia inakuwa iko wazi, wale majini wote wanasafiri kwenda katika bahari nyingine kabisa, au wanakwenda katika utawala mwingine wa bahari. Kwa hiyo katika nchi hii ya kidunia ya karibu, basi majini hao wanakuwa hawapo kabisa. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuwape elimu. Watu wengi wanakuwa wakivaa pete. Tunapozungumzia pete, tunazungumzia pete kama hii. Mtu anakwenda tu ananunua pete anavaa, au mtu anakabidhiwa pete au anapewa pete pasipo kujua pete hiyo inakuwa na maana gani, au pasipo kujua pete hiyo inakuwa na ishara gani. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Nataka nikupe elimu. Unaweza ukavaa pete. Pete hiyo inaweza ikawa ukavaa pete hiyo, lakini pete hiyo ikawa ni chanzo cha umaskini wa kwako wewe, kwa sababu umevaa pete pasipo kujua pete hiyo ina maana gani, pasipo kujua pete hiyo imebeba ujumbe gani, pasipo kujua pete hiyo ina ishara gani. Lakini pia pasipo kujua pete hiyo inaendana na nyota yako. Lakini je, pasipo kujua pete hiyo uliovaa inaendana na nguvu ya utawala wa kinyota? Kwa sababu kama utavaa pete, huenda umekwenda umenunua pete ya kawaida kwa Masai, au umekwenda umechongesha pete kwa sonara, lakini hujui pete ile inatakiwa uvae katika kidole gani au inatakiwa uvae katika mkono gani. Kwa watu wengi wanaweza kwenda kwa sonara akachongesha pete akavaa, lakini pete hiyo hajajua ina maana gani, au hajajua ishara gani, au hajajua pete hiyo je inaendana na nyota yake, au je pete hiyo anatakiwa avae kwenye kidole gani, lakini je pete hiyo inahitaji nini ili ifungue mafanikio. Watu wengi wanakuwa wakivaa pete, lakini pete ambazo mnazivaa huenda zinageuka kuwa zinafunga riziki zenu. Huenda pete hiyo unayovaa inageuka kuwa ndiyo inakusababishia matatizo, kwa sababu ziko pete ambazo wewe hujui pete ile ina ishara gani. Wewe unaivaa kama urembo, kumbe pete ile ina tafsiri yake inaita majini wabaya. Labda kito ulichovaa au kidole ulichovaa inafunga riziki na nyota yako, au pete hiyo uliovaa inatakiwa usivae siku ya Jumanne, au usivae siku ya Jumatatu, au usivae ukiwa unafanya mambo wakaza wakaza. Baada ya kuvaa pete ile tu, watu wengi wamekuwa wakivaa pete pasipo kujua kwamba pete zile zinakuwa zinaashiria nini. Mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, usivae pete bila kujua unavaa pete kwa ajili ya nini. Na ndio maana kuna watu wanavaa pete, kuna kidole ukivaa unajua pete hiyo umevaa kwa ajili ya ndoa. Yaani kila mtu akikuona umevaa pete ile wanajua yule ni mke wa mtu, Wanajua yule ni mume wa mtu. Lakini pia kwa sisi wataalamu, mimi nikivaa pete nikipita kwa watu wanajua yule mama tayari ana utawala, ni mtaalamu, amevaa pete kwa ajili ya nini. Mimi nikivaa pete navaa pete kwa ajili ya maruhani, navaa pete kwa ajili ya utawala wa mizimu, au navaa pete kwa ajili ya nguvu fulani ambayo natembea nayo inanitaka nivae pete. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, wewe dada, wewe mama, wewe kijana, wewe baba, kama unavaa pete lakini pete yako unavaa kama urembo, hebu jaribu kujua kwamba pete hii niliyoivaa inaashiria nini katika utawala wangu wa mafanikio, unaashiria nini katika nguvu yangu ya kinyota. Pete hii inanipa nguvu gani? Inaniletea kitu gani mimi katika maisha yangu? Msivae pete kama urembo. Kila unachovaa kina ishara ya mafanikio, lakini ishara hiyo ya mafanikio italeta kama utajua na kuelewa kwamba kile ulichokivaa au kile unachokimiliki katika mwili na mikono yako kina ishara gani. Watu wengi wamefilisika mali zao kupitia pete tu. Umevaa pete, kumbe pete ile imevuta majini wabaya, inavuta majini mufilis. Kuna pete zinavuta majini mufilis. Unapokuwa na pete ile, majini wanakuvutia, wanavutiwa kuwa na wewe. Lakini kuna pete ukivaa, majini wazuri wanavutika kuwa na wewe. Yaani unapokuwa na ile pete, majini wanakuvuta, wanavutika, wanakuona ulipo, wanakuja, wanakuwa karibu na wewe. Sasa omba kwamba pete ulio nayo iwe ni pete ambayo inavuta neema, inavuta masharifu, inavuta maruhani. Na asili ya pete hiyo ni lazima uitolee kafara ya wanyama, lazima uichomee ubani, lazima uinuilizie katika bahari, ukogeshe maji ya bahari kujitawarisha, kuondokana nuksi, mikosi na vifungo. Lakini watu wengi safari hii wanaona wasanii wakubwa, mtu anaona Diamond kavaa pete, basi na yeye anakwenda kununua pete kama Diamond. Mtu amevaa pete kama aliyevaa Alikiba, basi na yeye anakwenda kununua pete ile kama aliyevaa Alikiba. Mtu amekwenda kumuona msanii wa mbali wa nchi za majirani, msanii wa kimataifa amevaa pete, basi na yeye anakwenda kununua pete anavaa kama ile. Hujui pete ile imevaliwa kwa ajili ya nini. Hujui pete ile ipo kwenye mwili wake inamuongezea nini, inaashiria nini, ina nguvu gani, ina utawala gani. Wewe ndugu yangu unakwenda kununua pete kwa sababu msanii Diamond amevaa, basi na wewe unanunua unavaa. Kwa sababu star mkubwa wa nchi fulani amevaa, basi na wewe unakwenda kununua unavaa, kisha unatembea naye. Hujui pete ile inatengenezwa, inamilikiwa na kitu cha namna gani. Haujui pete ile inatumia kafara za namna gani. Umevaa pete ukaanza kupata maradhi, kwa sababu inakuletea maradhi, kwa sababu hukutengeneza kile kilichotengenezwa. Pete zina ishara nyingi, pete zina nguvu nyingi, pete zinagawanyika katika tofauti tofauti. Kila pete unayovaa katika mkono wako, katika kidole chako, basi tambua ina maana yake, ina kafara zake, ina nguvu zake, ina utawala wake, ina mamlaka yake. Kwa hiyo mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama bingwa kabisa wa tiba za asili. Watu wengi wanateseka. Watu wapo wanaofanikiwa kupitia pete. Ila ili ufanikiwe inatakiwa uweze kupata pete nzuri, pete inayovuta neema, pete inayovuta mafanikio, pete inayovuta baraka. Ila msivae pete. Kuna pete nyingine zinasababisha maradhi. Kuna pete inakwenda kufunga nyota yako isiweze kunawili, inakwenda kusababisha nuksi na mikosi katika kazi na biashara zako, kwa sababu inavuta matatizo, inavuta shida, inavuta maradhi, inavuta nuksi, inavuta majini wabaya, wanakuwa karibu yako kwa sababu umewaita, kwa sababu umevaa pete ambayo ina ishara yao. Karibuni sana katika chaneli yetu jamani, msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kucomment katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Nitaendelea kuwapa elimu na faida ya vitu vingi. Pete ni urembo, pete ni nzuri, lakini usivae pete bila kujua ishara ya pete hiyo ni nini. Kuna baadhi ya pete zinawavutia majini wabaya.
Kuna baadhi ya pete zinafunga kifungo, kuna baadhi ya pete zinatia giza kutokanika na nyota yako. Nyota yako inasema nini? Utawala wako unasema nini? Asili yako inasema nini? Ndio inatakiwa uvae pete kutokanika na nguvu ya nyota yako, nguvu ya asili yako. Na unavaa pete kito ulichovaa inaashiria nini? Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni na asanteni sana. Msiache kusubscribe, msiache kulike. Jamani, naombeni msubscribe katika channel yetu ya Dr. Mama Kavumo, lakini pia msiache kulike kwa sababu tunapata kusambaza ujumbe wetu duniani ili kuwasaidia watu wenye changamoto na matatizo mbalimbali. Karibuni, asanteni sana.